My veins, from the ashes I rise, breaking free from the chains.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni nini? Mambo ni mzuka sana, au sio bana? Hii ndo kwanza kama umewasha chaneli yako, hii ni Kolila TV, Kolila Media, au sio bana? Hii ni kampuni kubwa sana ambayo tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Kusearch YouTube unakutana na Kolila Media, Kolila TV, yote ni mambo ni mazuri, una share, una like, pia una subscribe. Usisahau ku comment, comment yako ni muhimu sana. E bwana, mimi ni host wako Santana 23 na kuletea kipindi ambacho kinaitwa Benchi la Kitaa, benchi ambao bwanangu da stori nyingi sana, mambo mengi mazuri. Ishara sana mwanangu, nyuma ya kamera niko na mwanangu sana anaitwa Mufti, au sio bana? Ishara sana mwanetu. E bwana, leo tuko katika mtaa wa Yombo, Yombo Dovya. Tunataka tupige stori na wakazi wa hapa kuhusu masuala mengi mazuri, mengi mazuri. Hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa. Ishara sana mwanangu kameramani waya. E bwana, kama nilivyokuambia awali hapo bwana, tuko katika mtaa wa Yombo Dovya ambao tuko na dada hapa, tunataka tupige nao stori nyingi nzuri sana. E bwana, hii ni Kolila Media ambayo inapatikana kwenye chaneli yetu ya YouTube bwana. Unaandika hapo Kolila Media, una share pia, una subscribe pia, una like, unadondosha comment yako pia. Hichi ni kipindi ambacho kinaitwa Benchi la Kitaa, yani mazungumzo fani, stori za kitaa, stori na marafiki, au sio bana? Hatuna mengi sana, tunataka tumsikilize bidada kwanza mmoja hapa, kapoa mwenyewe, kapiga kipu yake, unyama ni mwingi, yani Black Funny Beauty mmoja imenyooka sana. E dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa sana. Dada, kwa jina wanakuita nani?
Mariamu.
Mariamu. Ni mwenyeji wa hapa.
Eh.
Dada, mbona kama hauna tabasamu fani? Unaogopa nini kwa?
Sasa nataka nitabasamu vipi jamani?
E bwana dada, hii ni benchi la kitaa bana. Leo tunataka nipige story na wewe kuhusu swala la mahusiano. Maana mahusiano bana, da ni kitu fulani ambacho kinatutesa sisi vijana. Au sio bana? Na sisi unaelewa nini maana ya mahusiano?
Yaani naelewa sana tu.
Kwa hiyo tunatamani kupata vingi vizuri, au sio?
Eh.
Hivi kwa mfano mtu akaja ile from nowhere tu pap pap, mahusiano ni nini?
Eh. Yaani jana nikueleze vipi? Yaani mahusiano ni baina ya watu wawili, yaani kuelewana. Kama ukishanifuata mimi ukanitongoza, hapo ndo tunaanza mahusiano. Kwa ndo ninavyoelewa mimi hivyo. Sijui wenzangu.
Okay. Maana ya mahusiano ni ile watu wawili kupendana, au sio bana? Si hiyo kwako tunaungana na wewe. Mimi na swali langu moja hapa. Nataka nikuulize swali fulani hivi. Hivi kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Eh. Nipo kwenye mahusiano.
Una takribani miaka mingapi kwenye mahusiano yako?
Nina miaka 3.
Hivi una uhakika kwamba tukichukua simu yako sasa hivi tukaandika namba ya mshikaji wako kwamba anaweza kukutaja?
Sidhani. Yaani bwana onyeshe ngesha balaa. Tupo watu ko. Ila ndo hivyo tu kibishibishi. Alafu mtu kishamjua akupi tabu.
Kwa hiyo wewe unachoamini kwamba haupo peke yako ya?
Eh, tupo wengi.
Na hiyo koko unaichukuliaje kwamba kwa nini usitafute jimbo la peke yako ni ujinafasi?
Hayo majimbo peke yako sasa ndo yapo. Kila mtu sasa hivi unampata wa mtu. Kila mtu wa mtu. Siku hizi wewe peke yako kaburi.
Mimi sasa hivi niko single, sasa hivi nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe, inakuwaje?
Nyie sio kweli. Mshakuwa na watu zenu huko. Labda tu bandani bandani tu.
Okay, kwenye mahusiano yako bwana, una malengo gani na mtu ambao uko naye kwenye mahusiano?
Hapo kwenye malengo sasa. Yaani mimi nahisi hapa du kama niko kama tunapotezeana muda vile.
Mnapotezana muda. Rangi fulani imepoa sana. Yaani dada rangi fulani imepoa, black beauty sana, lakini anachongea kwamba da mapenzi kwake inamuumiza sana. Hivi ni tukio gani kwa mpenzi wako ambao unalikumbuka linakutesa sana?
Yapo mengine nashindwa hata kuhadisia.
Tunatamani moja kulisikia.
Yaani hapo wengi sasa niwaambie lipi?
Lolote tu ambalo unahisi kwamba da hili unaweza kutuambia sisi tukalipokea sisi.
Yaani kwanza nyie tu, yani nyie ni vikwazo tosha, yani kitu wanaume. Yaani vikwazo tosha. Unaweza ukaja na mtu wako ukamtambulisha mtu wako, huyo dada yangu, mtu anaweza akakubali. Kumbe ni mtu wako. Yaani hivyo tu nyie.
Kwa hiyo hiyo hali ishe kukutokea kwamba umefika mshikaji anakutambulisha huyu ni dada.
Nikatambulishwa dada yangu. Huyu dada yangu na mimi nikajua kweli si yangu. Nikakubali.
Hapa tunapoona bana ni duka fulani ambao vitu vya kupendeza sana, au sio bana? Hii ni biashara ambayo unafanya. Yaani biashara yako mwenyewe ambayo umefungua, nini riski yako kupata riski?
Hapa nimewekwa tu. Kuna mtu namshikia shikia. Ile hela yangu ananilipa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi maisha yako wewe kama wewe na biashara ambayo unafanya kama hivi, uko kwenye mishi za kazi, au sio bana? Hii ni kwako, yani wewe kama wewe una ndoto gani au unafikiria nini kwa maisha?
Yaani hapa nashukuru tu hivyo nilipopata kazi, yani nakuwa nipo busy kabisa, sionekani kwa mitaani. Najua nikija kazini kwangu, chochote kitu napata, nikirudi nyumbani nafanya mambo yangu basi.
Na kwenye biashara yako ambayo unaifanya kwa sasa hivi, kwa sababu una ndoto labda za kutamani kuwa na duka lako. Hiyo kwako umejipangaje labda?
Yaani ndio hapo kidogo kidogo hapa nacheza kimchezo changu, nataka nikipokea hela yangu nzito na mimi nifungue duka langu.
Okay, sasa hivi una takriban ya miaka mingapi?
Nina mwaka mmoja, maana hapa sijaanza muda.
Ila kuna utofauti wowote na kukaa nyumbani na kuwa kazini?
Utofauti upo, kwa nyumbani na kwa kazini kuna tofauti mkubwa sana. Maana mtu ukikaa nyumbani maneno mengi, bora mtu unapokuja huku ukirudi umechoka, ukirudi nyumbani kwako unajimwagia maji tu unalala. Mambo mengi yanakupita mtaani. Maana unajua kama sisi hapa yani wasichana tukua wengi nyumbani. Yaani mambo mengi yanakuwa yanajitokeza.
Okay dada, na swali pia la kiuzushi sana. Starehe gani unaipenda?
Hapo kwenye starehe ninayopenda mimi kwa kutoka toka
Yaani kutoka kwenda wapi? Yani starehe, yani kizungu
sehemu, kukaa hivi, kunywa, hapo napenda.
ni mtu fulani wa vinywaji, au sio bana? Ni chakula gani labda unapendelea kula?
Siko nakipendelea vingi, napendelea kula mimi. Alafu na mimi sio mlaji sana, ni sijui kufanya ugali sijui nini. Yaani mimi vitu vidogo vidogo kama viubuyu, vikaranga, vichoko chicks, vikonekone hivi, yaani kila tu mimi naridhika.
Okay. Yaani ikatokea sasa hivi labda kuna mtu anatamani kuanzisha mahusiano na wewe, kwa sababu ushasema kwamba uko na mtu lakini uko na yani kama mmebanana. Ikatokea sasa hivi mtu anakwambia bana, nataka nianzishe mahusiano na wewe, kwako unaichukuliaje?
Sawa. Lakini afuate tu vigezo na masharti ninavyotaka mimi. Akinisikiza mimi ninavyotaka na mimi nitamsikiliza yeye anavyotaka.
Kuna vigezo gani kwenye mahusiano yako labda kama mtu anatamani kuanzisha mahusiano na wewe?
Yaani kile ninachomwambia mimi kile awe ananisikiliza. Na yeye atakachoniambia yeye na mimi nitamsikiliza, hapo tutaishi vizuri.
Okay, una rafiki yako au BFF?
Yupo?
Unaye? Yuko mbali, yuko karibu?
Yupo karibu.
Kumeanza kuchangamka sasa hapa. BFF wako ndo huyu sister, au sio? Dada, mambo zima?
Mzima sijui.
Niko poa. Kwa jina unaitwa nani dada?
Naitwa Twabu. Twabu.
Babu. Jina fulani hivi. Huyu swaiba wako kinoma noma. Lako lake lako lako.
Eh. Ndio.
Unyama mwingi. Sasa dada, sisi tuna challenge moja tunataka tu nani hapa. Hivi unaweza kumpigia mshikaji wake simu?
Mshikaji wake. Naweza nikampigia ila akawa apokee sababu ipo kazini.
Unajua kwenye mahusiano kwamba huu best yako ana date na nani?
Najua kwa nini sijui.
Vizuri. Kwa mfano tukampigia mshikaji labda simu sisi kama sisi, afu tukamwambia bana tuko na labda Tuko na shemeji yako hapa anataka umtaje jina. Hivi unaamini kwamba anaweza kukutaja wewe?
Sidhani.
Kwa nini sasa isiwe hivyo na wakati unajua tayari mko kwenye mahusiano na rafiki yako ana mahusiano?
Yani ni mazoea. Yani sipendi sana kuwa na mazoea na mashemeji zangu. Tukionana mambo vipi fresh fresh basi. Kila mtu afanye harakati zake, ile mazoea. Kila mtu na fikra zake unajua. Anaweza akakaa mtu yani akakaa yani ile anafikiria vibaya, labda sijui unamtaka mtu wake labda vipi. Kwa hiyo mimi siwezi yani nikajenga urafiki sana na mashemeji zangu.
Sawa, hivi kipi ukipendi kwa rafiki yako? Tabia gani ambayo uipendi na anaifanya? Yani da, kwa sababu ni BFF unavumilia tu.
Kwenye tabia hapo sijajua, maana sija kumuona ana tabia mbaya. Ila sipendi awe anagombana na watu. Yaani iko tu.
Sawa, mna takriban ya BFF wenu miaka mingapi sasa hivi?
Tuna miaka kama 5 hivi au 6.
Miaka mingi mmeshibana. Hivi ni tukio gani ambalo rafiki yako alifanyaga ukajua huyu mimi na yeye tunavunja urafiki, lakini akaja akamwambia bwana ilitokea tu bwana, naomba samahani.
Yaani tukio ambalo lilofanyika, kuna marafiki zake ambao walikuwa wanakaga nao wanapiga story, wakikani wanamjaza maneno ambayo mimi sijasema. Ikafika hatua tukaa tuongee. Tumekaa kama siku 3 hivi tuongee. Ila siku ya 4 tu, yaani tulikuja kuongea ni mpaka watu wenyewe ambao walikuwa wanakaa wanamtia maneno wanashangaa. Kwa nini hawagombani? Yaani iko hivyo.
Sawa dada. Hivi rafiki yako ana mahusiano? Bwana wake unamjua vizuri sana. Hivi kwa mfano sasa hivi tukasema tumpigie, hivi atakutaja wewe kweli?
Hapana, hapana. Hapana.
Kwa nini mahusiano yenu kama mnafichiana kuna kitu ambacho hamkiweki wazi? Kwa sababu gani labda?
Yaani tunafichana fichana vipi yani?
Kwa sababu ukiangalia huyu anakwambia siwezi kumpigia shemeji yangu simu na akapokea, na wewe pia unasema hivyo hivyo. Ina maana kuna kitu ambacho hamkiweki wazi, kwa sababu nyie mna takriban ya miaka 5. Miaka 5 kwenye BFF ni kitu fulani ambacho kila mtu lazima ajue, kila mtu lazima ajue kwamba huyu rafiki yangu bana, huyu mume wake mimi, yani hivyo yani. Hii kwenu imekaaje? Mbona kama imekaa tofauti fulani hivi?
Yaani hapo shida sio kwa naweza nikawa na mazoea naye kindaki ndaki, ila shida watu wanaotuzunguka. Akishakuona tu yule naye maneno yanaanza. Alafu wengine maneno hatuwezi, hatuchelewi kulia. Ukitusema tu tunalia.
Hivi ni mwanaume gani ambao huwa anakuvutia wewe na yani mwanaume wako kina kitu fulani anakuvutia yani da, ukiwa naye mwenyewe una enjoy tu?
Mweusi. Apande wani kidogo.
Kwa nini wewe mweusi na wewe ni black? Kwa sababu kwani usitafute labda?
Yaani aogope ndo sielewi bala.
Kwa sababu gani wanaume weupe kwako huelewi?
Sielewi tu. Yaani sijui niseme vipi. Sielewi kabisa.
Bwana anakwambia bwana wanaume weupe bwana hatuelewi, maana mimi mwenyewe ni mweupe. Bwana hatuna mengi sana. Hii ni benchi la kitambo, tunapatikana katika Kolila Media. YouTube pale ukiingia ukisearch unakutana na Kolila Media. Sisi bwana tupo katika mitaa, bado tuko katika mitaa ya Yombo Dovya. Tuko na dada hapa tumepiga nao story. Wao wanajishughulisha na biashara kama hii hapa, ila swala zito ambalo tulikuwa tunazungumzia ni swala la mahusiano. Ila kwao wanakwambia mahusiano hajakaa sawa, yani hatuelewi shida inakuwa ni nini, kwa sababu kila mtu anaelezea vyake anavyojua, kwa sababu huyu amjui shemeji yake, pia huyu amjui shemeji yake. Unyama ni mwingi sana, bado tuko tunaendelea sana. Dada, neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama, kwa watu ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano, kwa watu ambao wako kwenye mahusiano, unawaambia nini Watanzania, watazamaji wanaokutazama kwenye swala la mahusiano?
Kama ukiwa na moyo kama mimi, unaweza ukaingia kwenye mahusiano. Maana mambo mengine hapo tu kwa unaweza ukasikia ukaona unawapotezea. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye mahusiano na wewe ujionee.
Bwana, hatuna mengi dada, nao neno la mwisho kwako dada.
Neno la mwisho kwangu kusema kwamba ukiwa na rafiki Maneno ya unafiki, yani kumnafikia mtu, yani mtu wako ambaye ni wa karibu, sio vizuri sana. Bora mtu ufanye mambo yako ya kuendelea, lakini sio kukaa kumsema mwenzio. Maisha yashapita.
Bwana, hatuna mengi sana bwana, sisi bado tunaendelea mtaa kwa mtaa. Hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa. Bwana, nyuma ya kamera yuko mwanangu sana Kapoa Mufti, au sio bwana? Nami ni Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Bwana, cha kufanya ni nini? Unaingia kwenye chaneli yetu, una like, una comment, una share, pia una subscribe, au sio bwana? Mizuka ni mingi, mambo ni mingi sana.